Asante kwa kuendelea kuwa nasi na kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nafasi pia kuendelea kutufuatilia huko. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuanze kujuzana iliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani kupitia Mshikemshike hii leo. Mchezo ambao ulikuwa unawakutanisha Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba wakiwa nyumbani wakiwakaribisha watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni KMC umemalizika kwa sare tasa, kwa maana ya kwamba hakuna ambaye amefanikiwa kuona lango la mwenzake. Baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare hiyo, unafanya mambo kuendelea kuwa magumu kwa pande zote mbili, wakigawana alama moja moja kwa maana ya sare na alama moja ikibaki Kaitaba. Mwenzangu Kawambwa amekuwa miongoni mwa ambao wameshuhudia mchezo huo na muda huu nazungumza naye kusikia mawili matatu kutoka kwake baada ya mchezo huo kumalizika. Kawambwa, karibu, tuambie hali ikoje baada ya mchezo huo kumalizika na walimu wanazungumza nini baada ya kuambulia alama moja moja usiku huu?
Hizi mbili ambazo zimemenyana kwa dakika zote hizo zinakwenda kushare alama moja moja kwa suluhu ambao wameipata. Ni Kagera Sugar 0 KMC 0. Ni mchezo ambao umeandamwa ama ulikuwa pia naweza nikasema ulikuwa na matukio mengi sana. Tumsikie kocha wa Kagera Sugar Temi Felix, kocha msaidizi, ana lipi la kuzungumza mara baada ya matokeo haya ambayo ameyapata hii leo. Mwanzoni pale tulizungumza na ukasema kwamba leo unakwenda kushambulia. Ulionekana kushambulia kweli kweli kikosi chako, lakini ndani ya dakika 90 haujapata goli. Kipindi cha kwanza nafasi mlizozitengeneza, kipi hasa ambacho kilikwamisha msipate goli?
Nafikiri sehemu kubwa ya timu yetu inayotusumbua inawezekana ni pressure ya nafasi tuliopo, kwa sababu mpango wetu ulionekana kufanya kazi kwa dakika 45 kwa 100%, lakini mpira sometime una matokeo katili, unaweza kufanya kila kitu. Kama hivi mechi imemalizika kwa dakika 90, tunakubaliana na kile ambacho kimetokea.
Shukrani.
Asante sana.
Haya, huyo ni Temi Felix, kocha msaidizi wa Kagera Sugar, anasema amekubaliana na kila kitu ambacho kimetokea. Kwa upande wa KMC, kocha naye msaidizi hapa John, hebu tuambie, benchi lilionekana halijafurahishwa kabisa na hii suluhu mmeipata, licha ya kwamba mmepata clean sheet, lakini benchi halijafurahishwa. Kitu gani ambacho leo hii kimetokea kwenye uwanja huu katika upande wa kimbinu zaidi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama na tumeweza kupata pointi moja, lakini kikubwa ambacho nataka kuzungumza, maana umeona benchi halijatulia, kuna transition zinapatikana ambazo mtu anatakiwa kufanya maamuzi tu, ampe mtu mwenzie, ampe tupige cross tupate goli, lakini unakuta mtu ana delay kumpa huu mpira. Sasa inakuwa mechi kama hizo unaona zinavyokuwa ngumu. Unapopata moment moja tu ukimpa mwenzio inakuwa na advantage kwetu, tunapata magoli. Tumepata moment mbili, kama huyu mtoto aliingia sasa hivi anaitwa Banda, ameingia amepata moment mwenzio, fullback yuko vizuri, ampe tu fullback apige cross, anataka kupiga chenga yeye. Kwa hiyo kwa kuwa kwamba yeye bado mdogo, pia atakomaa kwa sababu na yeye ndio mechi yake ya kwanza, ana pressure, lakini mimi naamini kadiri tunavyompa mechi atazidi kuwa better zaidi.
Shukrani sana.
Asante.
Haya, John kocha huyo wa upande wa KMC anaonyesha kabisa hajafurahishwa na kile ambacho kimetokea, na amejaribu pia kumtaja mmoja kati ya wachezaji ambao walipata nafasi kwa mchezaji bora wa mchezo huu ama nyota wa mchezo, licha ya kwamba hakuna goli lilopatikana, ni Eric Mwijage. Bank NBC wanamkabidhi hapo tuzo yake Eric Mwijage kwa kiwango kizuri alichokionyesha mchezaji huyu wa Kagera Sugar. Alionekana kuwachekecha mabeki wa KMC na inampatia tuzo ya nyota wa mchezo. Huyo ni Eric Mwijage kwa upande wa Kagera Sugar. Namna hiyo basi ndio tunavyokamilisha katika dimba hili la Kaitaba, Kagera Sugar 0 KMC 0.
Naam, hilo linatufanya tujaribu kuangalia kiufundi ulikuwa mchezo wa aina gani na uchambuzi zaidi. Muda huu unaungana na Majaliwa Jackson kuweza kuzungumza naye mawili matatu tusikie kutoka kwake. Ilikuwa ni mechi ya aina gani na ugumu ulikuwa wapi kwa Kagera walau kuweza kuamulia chochote? Majaliwa, karibu sana. Tuko vizuri?
Tuko vizuri kabisa kabisa.
Mambo yanaenda? Wiki imeisha hatujaonana.
Yeah.
Au sio?
Tumekutana mara ya kwanza.
Haya, ilikuwa mechi bora sana ambayo pengine nikisema Kagera Sugar watakuja kuikumbuka mechi hii. Niko sahihi?
Kabisa kabisa. Na hii mechi imesama hapo msimu mzima wa Kagera Sugar na nafasi waliopo, kwa sababu yani kwa namna nyingi uwezo ukashindwa kufunga nafasi ambazo zimepatikana leo, especially kwa Peter Lwasa ambaye msimu mzima amekuwa mmoja wa wachezaji bora. Nafasi amepata mbili kwa magoli ambayo ameshafunga kwenye ligi kuu amezikosa. Nafikiri leo anaweza asilale vizuri kwa sababu kwa namna nyingi zilikuwa ni nafasi ambazo ni clear kwake kuzifunga kwa kutokana na experience ambayo tayari ameshaipata, lakini inaonekana kuna pressure ambayo kocha amezungumza kwamba nafasi waliopo anahisi wajaribu sana, lakini wametengeneza nafasi ambazo zilikuwa vizuri, na toka mechi imeanza mpaka inaisha walikuwa idea yao ya kucheza wanashambulia ndio ilikuwa wamestick kwenye hiyo plani, na kila mtu unaona alikuwa anaenda mbele kwa ajili ya kutafuta goli, lakini kama bahati unaweza ukasema ni bahati mbaya, lakini kwa namna nyingi Hii ni mechi ambayo ime sum up msimu mzima wa Kagera Sugar.
Ukijaribu kuangalia ni mechi ambayo unaweza kumsifia mlinda mlango wa KMC licha ya kuwa hawajafanikiwa kupata alama, kwa maana ya kwamba KMC wameruhusu kushambuliwa mara nyingi zaidi. Wanakwama wapi? Maana ni mwalimu mwingine sasa, lakini bado ni kama kumekuwa kuna hiyo changamoto.
KMC ni timu ambayo inaipa sana nafasi wapinzani wake wote ambao wanacheza nao, na hichi ni kitu ambacho kwa Kagera kama ulivyosema watakuwa disappointed sana. Yaani mpaka maybe ikatokea fortune yao ni kushuka daraja, wanaweza wakajilaumu kama ilikuwa ni mechi ya wao kushinda. Unapocheza na KMC hizo spaces watakupatia wewe kwa namna nyingi, unakuja kwenye goli lao, sasa ni wewe nafasi zako unazitumia vipi kuzimaliza. Of course kuna muda unamsifia golikipa kutokana na namna ambavyo analinda goli lake, anapunguza goli kwa washambuliaji, wanaliona goli maybe ni kubwa, unaweza ukampatia credit, lakini sometimes mshambuliaji au mchezaji yote ambaye yuko kwenye nafasi ya kufunga anatakiwa afanye zaidi. Na kwa Peter Lwasa, kwa namna kuna magoli amewahi kufunga ambayo ni magumu kuzidi hizi nafasi ambazo amepata leo, lakini nafasi mbili ambazo zilikuwa ni clear goals ameshindwa kufunga leo.
Haya, kumekuwa kuna mabadiliko ya makocha, ingia toka, ingia toka. Kagera leo wamecheza bila kocha wao aliyekuwa akiwatumikia muda mchache tu uliopita. Sasa hebu tuangalie hizi takwimu ambavyo zinaonekana. Hizi ndizo klabu ambazo zimebadili makocha wengi kwenye ligi kuu. Ni timu mbili. Kagera wamebadilisha makocha wengi, walianza na Paul Nkata pamoja na Melis Medo. Hii inaashiria nini ndani ya timu? Kuna shida ama changamoto sasa inakuwa ni nini?
Yeah, yani unajua timu haiwezi kabadilisha makochi mawili na ikawa nafasi huku ukasema ni timu ambayo iko sawa. Yani foundation ya Kagera Sugar ndani na nje ya uwanja haiko vizuri. Na nafasi waliopo, matokeo ambayo amekuwa akipata, walianza na Paul Nkata
Wakati unazungumza hilo kwamba pengine timu inaweza ikawa isiwe sawa kwa kubadilisha walimu, si hawa pekee Kagera, kuna Yanga ambao pia na wao wamebadilisha walimu kadhaa, zaidi ya mmoja, kwa maana ya walimu wawili mpaka sasa.
ya sio hao pekee, yeah.
Na ukitazama kwenye msimamo wanaongoza, inaweza kuwa swali pengine.
Yeah, hilo linaweza likawa swala, lakini tofauti ya Yanga na Kagera Sukari, especially kwa Melis Medo ambaye ameondoka katikati ya msimu sasa hivi, nilikuwa sitegemei yeye kumuona akiondoka kwa sababu timu ilikuwa inacheza na today nimeona amecheza better zaidi kwa mechi nyingi ambazo walikuwa na Melis Medo wamecheza vizuri, lakini unamuondoa Paul Nkata unaleta kocha mwingine tena, umemtoa championship, ulikuwa unategemea anaweza akamaliza nao msimu au hata aende nao kwenye championship msimu ujao kama watashuka daraja then warudi pamoja, kwa sababu is a very good coach. Lakini kwa Young Africans story ni tofauti, ni timu ambayo standard zake ni za juu. Ilivyoanza msimu na msimu ilivyoanza tofauti na msimu uliopita. Kwa Gamondi lazima matokeo yalikuwa ni magumu kwake. Timu ilikuwa inashinda goli moja moja na namna ilivyokuwa inacheza ilikuwa ishawishi. Kwa hiyo unaweza ukaelewa, lakini Ramovic alipata ofa ambayo yeye mwenyewe anasema asingeweza kukataa. Ilikuwa ni challenge ambayo kwake siku zote kama coach ambaye yuko kwenye bara la Afrika anaitamani.
Anaitamani. Haya, tuachane na watu watafute pia, tuangalie pia Singida Black Stars. Na wao pia wamewabadilisha tayari walimu wawili mpaka sasa. Aussems alianza, Miloud Hamdi mpaka sasa tunapozungumza ni Mwananchi.
Yeah, of course Patrick Aussems yeye aliondoka kwa sababu ambazo ni nyingi, lakini kwa namna nyingi, yani kwa namna za kimpira hakustahili kuondoka, kwa sababu Singida Black Stars chini yake ilikuwa ni timu ambayo tulikuwa tunaiona kwenye serious note ya maybe inaweza ikashindania ubingwa mpaka mwisho. Kwa yeye ni kesi tofauti. Miloud ya kupata bahati ya kuifundisha hii timu. Kwa hiyo yeye Young Africans walimchukua, kwa hiyo nafikiri wamekuwa fortunate. He's a good coach Miloud. Ana historia nzuri hapa Afrika. Kwa hiyo Singida Black Stars kama wangebaki na Patrick Aussems, labda story ya msimu wao ingekuwa tofauti.
Au sio? Sasa mbali na hawa ambao wameachana na hizo timu, tuangalie makocha wote ambao wamefukuzwa ama kuondoka kwenye klabu zao. Fikrini Elias Gold alianza mapema sana mwanzoni kabisa, nadhani ilikuwa KMC ile pale, akabwaga manyanga, shughuli ikaisha. David Ouma Coastal Union, Yusuf Dabo Azam FC, Mwinyi Zahera Namungo, Goran Kapnanovic Pamba Jiji, Patrick Aussems Singida, Paul Nkata Kagera Sugar, Mbwana Makata Prison, tunakumbuka hilo, lakini pia Francis Kimanzi Tabora United, Molin pia KMC akajiunga na Wananchi, Miguel Gamondi akaondoka pia Yanga, Mohamed Muya tunakumbuka huyu, mechi imeisha tu tunachambua, tulikuwa hapa akiwa anafanya mazungumzo na vyombo vya habari, press release ikatoka, ameshatimuliwa, ameshafungashiwa virago.
Ikatoka, yeah.
Sead Ramovic, Miloud Hamdi ambaye ametoka Singida Black Stars na Melis Medo. Swali je, kwa unavyoona taa nyekundu inaweza ikawaka maeneo gani?
Unajua the point of season sasa hivi tuliopo, kumfukuza coach nafikiri yatakuwa sio maamuzi sahihi sana, kwa sababu unamfukuza coach kwa kipi? Kwa sababu msimamo ulivyo ndio uhalisia wa kila timu iliyopo. Yaani timu yoyote itakao mwachia, na ndio maana nahisi Kagera Imekuwa mbaya zaidi kwao kwa coach kuwaacha katikati ya huu msimu kwa sababu
Yeah, kwa sababu kuna ambao wamefukuzwa, kuna ambao wameondoka wenyewe.
ya kuna ambao wamefukuzwa, kuna ambao wameondoka mwenyewe. Sasa hivi ukimfukuza coach, jua timu itatakiwa kurudi nyuma tena, na hii inaweza ikapatia shida timu kwenye kupoteza rhythm yake ya namna inavyocheza, na perhaps inaweza ikawa mbaya zaidi. Kwa mfano Singida Fountain Gate, Mohamed Muya kufanya kazi mbaya sana na hii timu. Toka ameondoka unaona matokeo ambayo amekuwa akiyapata sio mazuri, na kwenye msimamo alikuwa juu, lakini kadri siku zinavyoenda wanazidi kushuka, kwa hiyo ilikuwa ni mbaya kwao. Kwa Dabo na Azam nafikiri alikuwa na sababu nyingi za Dabo kuondoka Azam.
Kuna sababu nyingi. Lakini kuna ambao hawajaguswa kabisa, ukiacha hawa ambao wamefukuzwa. Fadlu David hajaguswa kabisa tangu mwanzo wa msimu, Ahmad Ally vivyo hivyo, Mike Maxime Dodoma Jiji pamoja na Abdallah Mohamed Mashujaa FC. Hawa bana hawajaguswa kabisa. Performance yao ndo pengine imewafanya kuwa salama mpaka sasa au?
Na labda nikimzungumzia Ahmad, Ahmad amekuwa exceptional sana kwa kazi yake na JKT. Unajua is pragmatic, anajaribu kushinda mechi kwa uhalisia wa wachezaji waliopo. Ni moja ya makocha ambao anafanya rotation kubwa sana, na kama angekuwa na kikosi kizuri zaidi au JKT wakaboresha akaleta wachezaji wazuri, nafikiri msimu ujao tunaweza tukawatazama kwenye zile timu ambazo zinaweza zikashiriki top 4. Lakini kwa Simba kama ambavyo unajua Fadlu amefanya naye kazi kubwa sana. Timu ilipokuwa na sasa hivi kuna progress kubwa. Mecky Maxime na Dodoma Jiji ni timu ambayo ni shindani kwenye ligi kuu, nafasi ya 7 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri ana deserve kuwa hapo.
Au sio? Bana, shukrani sana. Tupata wasaa mwingine pia kujadili mengi zaidi. Asante. Naam, ni Dickson Majaliwa nikizungumza naye akitujuza mengi ambayo tumekuwa nayo hii leo. Muda huu tuwatazame Fountain Gate ambazo pia ni miongoni mwa timu zilizokuwa mzigoni hii leo na wamewapigisha kwata maafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons kwa kuwachapa goli 1-0 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa mapema kuanzia majira ya saa 8 mchana katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa kule Babati, Manyara. Mwenzetu Helen Kawiche kutoka Manyara alikuwa shuhuda wa mchezo huo.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa hapa katika dimba la Tanzanite Kwaraa na hatimaye Fountain Gate FC anaondoka na ushindi wa alama 3 katika dimba la nyumbani dhidi ya Tanzania Prisons.
Ni vile tu bora wame at least percentage kidogo mtu ampata, ametumia, timu imefanikiwa. Hiyo ndio kitu muhimu tunahitaji. Huwezi pata kila kitu, hata nani hawezi pita na 100%, lazima kuwe percent kidogo, nukta kidogo unaweza poteza. Na players pia wako hivyo hivyo, wakichoka, fatigue ikiingia kwa mwili, kwa uwanja, unajua kufikira pia inakuwa kidogo chini.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio ilikuwa tofauti katika mechi ya leo. Sasa hizo 45 zimeleta tukio la penalty. Ninyi ni waandishi wa habari, bahati nzuri mnaangalia, mseme ukweli. Kama kuna kitu tulistahili ndani ya hizo dakika 45 tulistahili tungepata.
Baada ya hapa sasa maandalizi yanayofuata ni mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Stand United kutoka Championship kwenye mchezo wa CRDB Federation Cup ambao tutacheza hapa nyumbani saa 10 kamili za jioni. Na wenyewe si mchezo mwepesi kwa sababu kocha anayefundisha ile timu aliyewahi kupita Fountain ni mtu ambaye anaifahamu sana Fountain, lakini kuna baadhi ya wachezaji akiwemo Yesaya Hebron alikuwepo hapa kwenye duru ya kwanza na sasa yupo kule. Kwa hiyo ni mchezo fulani hivi mgumu na ni mchezo ambao pia tunahitaji sana kufanya vizuri ili tuende kwenye hatua ya 16 bora ya michuano hiyo ya FA.
Mchezo unaofuata Fountain Gate FC atakipiga hapa hapa katika dimba la Tanzanite Kwaraa dhidi ya Stand United kutoka mkoani Shinyanga. Hii ni katika kombe la shirikisho la CRDB na hatimaye tarehe 6 atakipiga dhidi ya KMC akiwa katika dimba la ugenini. Mimi ni Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Mbali na hilo, tumeshuhudia mechi nyingine kubwa na ya aina yake ambapo leo kikosi cha Singida Black Stars kilikuwa mchezoni kikipambania alama tatu dhidi ya Mashujaa kutoka kule Kigoma na kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0. Kupitia mchezo huo, Soa amefikisha idadi ya magoli 6 katika mechi 6 ambazo amewatumikia miamba hao wa soka kutoka kule Liti, Singida. Baada ya mchezo huo kumalizika, mjadala mkubwa hivi sasa ni Soa na mwenendo wake kwenye ligi kuu ya NBC licha ya kuwa ingizo jipya kwenye dirisha dogo. Naendelea kutazama Mshikemshike, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshikemshike. Tuendelee kuangazia yale makubwa tulionayo hii leo. Kuna mengi ambayo yanagusiwa ama kuzungumzwa, lakini mjadala mkubwa pia mwingine ni kuelekea michezo ya ligi kuu ya NBC inayofuata. JKT Tanzania itawakaribisha Ken Gold katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa hapo kesho katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Kocha mkuu wa JKT Tanzania Ahmad Ally ameweka wazi mipango yao kuelekea mchezo huo, huku akikiri kuwa mchezo huo si rahisi.
Maandalizi yako vizuri, maandalizi yako vizuri, na leo tuna siku moja kabla ya mchezo, lakini toka tumemaliza mechi mpaka sasa maandalizi yanakwenda vizuri. Kuna some players ambao tunaweza tukawamisi wale ambao wana injury za muda mrefu kama Ilanfya, Bryson David, sasa hivi aliongezeka Kaparata, kuna Gamba Tiko naye, hao ni watu ambao hatutakuwa nao kwenye huo mchezo, lakini kwa mtu kama Boko alirudia mazoezi baada ya kuwa na shida kidogo ya kiafya, lakini kwa sasa anaendelea vizuri, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejoin kwenye timu. Kwa hiyo all preparation iko vizuri. I think tunajua tunakwenda kucheza mechi muhimu na mechi yenye uhitaji sana. Kama kuna mechi ambazo tumecheza ngumu, ni moja ya mechi ambayo tunacheza kesho.
Kwanza sio mchezo mrahisi kama kocha alivyosema, ni mchezo mgumu kwa sababu kwenye gold yuko chini, anajipapatoa ili atoke hapa naye asogee juu, hawezi kuwa mchezo mrahisi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri ili kupata alama tatu katika mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji na washambuliaji pia tumejiandaa vizuri kuweza kupata magoli mengi katika mchezo wa kesho, na Mungu akisaidia tukiamka vyema tutaweza kusaidia timu kutoka na alama tatu.
Kwa upande wa kocha msaidizi wa Ken Gold, Omar Kapilima amekuwa miongoni pia mwa waliozungumza kwa upande wa kikosi cha Ken Gold namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo dhidi ya JKT Tanzania.
Tumesafiri juzi, tumefika zetu jana asubuhi na jioni tulikuwa na session ya mazoezi vile vile, na leo tutakuwa na session moja ya mazoezi jioni kujiandaa ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Lakini vile vile tunaheshimu JKT. JKT timu nzuri, imetoka kupata matokeo kwenye mchezo uliopita, lakini na sisi tumefanya maandalizi ya kutosha ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Washabiki wategemee mchezo mzuri kwa sababu sisi tumekuja hapa kutafuta alama tatu. Tunaamini tutakutana na vikwazo kwenye kucheza hiyo game, lakini namna tulivyojipanga tuhakikisha tutoka na alama tatu hiyo kesho.
Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri kwa Watanzania wengi walio wengi. Kesho tunatamani waone mchezo ambao utakuwa ni wa burudani zaidi, mchezo ambao utakuwa unaleta tija kwenye timu yetu pia kwa ajili ya sisi ambavyo tumejipanga kwa ajili ya mazoezi kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwanza sisi kwa sisi wachezaji tumeweka nia kabisa ya dhati kabisa kwamba raundi ya pili ni raundi ambayo inatakiwa tulale nayo salama. Yaani inatakiwa tupambane mwanzo mpaka mwisho. Kwa sisi mpaka saizi tunatia morali nje ya walimu. Tumekaa wenyewe tumeongea kwa nini tunataka huku mbele tunakoelekea. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya matokeo mazuri pia, na tutaendelea kupunguza makosa kama tulivyoelekezwa.
Yote ni kuelekea mchezo hapo kesho. Tutazame lingine, matajiri wa jiji Azam FC kesho majira ya saa 1 kamili usiku watakuwa dimba la nyumbani Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam dhidi ya wauaji wa Kusini kwa maana ya Namungo FC. Kocha mkuu wa kikosi hicho Rachid Taoussi na mshambuliaji Nassor Saadun wamezungumzia maandalizi kuelekea mchezo huo.
You know, we have short time to prepare the team. 2 days after last game against Simba.
Tunajua tuna muda mchache wa kuandaa timu. Siku mbili baada ya kucheza na Simba, tumekuwa na makundi mawili ya wachezaji waliojiandaa. Kundi moja limefanya mazoezi ya kurejesha utimamu wa miili yao na wengine wamejiandaa kwa ajili ya huu mchezo, kwa sababu inanilazimu kufanya mabadiliko ili kulinda wachezaji wangu juu ya majeraha ya hapa na pale. Ingawaje tumejiandaa vyema kuhakikisha tunacheza vyema na kunyakua alama zote tatu.
All here, you see, we have team who, because we want to not to lose 3 points.
Sisi alhamdulillah wachezaji wote na technical bench wote tupo salama alhamdulillah, na tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho. Kwanza sisi tuna kikosi kipana na kila mchezaji anaaminiwa na mwalimu na tumejiandaa vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kupata pointi 3.
Naye kocha mkuu wa kikosi cha Namungo kwa maana ya Juma Mgunda na nahodha msaidizi wa kikosi hicho Erasto Nyoni wameeleza namna walivyojiandaa kuivaa Azam FC hapo kesho.
Tulikuwa tunatambua, tunaelewa na tunafahamu kwamba tarehe 27 tutacheza na Azam. Kwa hiyo hilo halina shaka. Tunacheza na Azam, timu nzuri yenye technical bench nzuri, yenye wachezaji wazuri, wenye uzoefu wa kucheza ligi hii. Tunafahamu hivyo, tunaelewa hivyo na tunatambua. Kwa hiyo umuhimu wa kucheza na timu kama hiyo na maandalizi yake ya kucheza na mechi kama hiyo tumeandaa vizuri, yamekamilika na tuko tayari kucheza na Azam kesho. Kikubwa ni kutafuta alama katika michezo yetu iliyokuwa nayo, tukianza na mchezo wa kesho. Maandalizi ya kucheza na mchezo wa kesho na timu nzuri Azam, kati ya timu ambayo ni majiant kwenye ligi yetu, tunalielewa hilo na tunafahamu.
Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu kama Azam ili kupata matokeo tutazichukua, na naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah kheri itapatikana.
Kwenye maisha yote inatakiwa hamna kukata tamaa. Sisi tuko vitani na tunajua na tunaona msimamo wetu tulipo. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana, tunahakikisha mpaka tone la mwisho, na tunaamini kwamba timu yetu tutaiweka katika nafasi nzuri na iweze kubaki katika ligi kuu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tunalijua hilo. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana ndani ya uwanja, na naamini ndani ya uwanja kwa kujiandaa tulivyojiandaa kwa ajili ya mechi ya Azam kesho, kikubwa ni kuomba tu Mwenyezi Mungu sisi atuamshe salama. Mpaka sasa hivi hatuna majeruhi. Kwa hiyo atuamshe tu salama kesho, tutaenda kupambana na heri itapatikana.
Elasto Nyoni, nahodha msaidizi wa kikosi cha Namungo. Timu ya Yanga imewasili jijini Mwanza mapema leo jioni na imefanya mazoezi yake katika uwanja wa CCM Kirumba kujiandaa na kuwakabili wenyeji wao Pamba Jiji FC kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Ijumaa katika dimba la CCM Kirumba kule Mwanza. Kuelekea mchezo huo, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi hicho Ally Kamwe amezungumza baada ya mazoezi ya kwanza kufanyika Mwanza.
Mechi tunaamini kabisa itakuwa ngumu kwa sababu ya ubora ambao Pamba wako nao, wameongeza ubora kwenye kikosi chao na wana mwalimu mzoefu kwenye benchi lao la ufundi. Kwa hiyo hatutegemei kwamba tutapata mechi nyepesi, na kimsingi ligi msimu huu hasa hasa huu mzunguko wa pili hakuna mechi nyepesi. Kila mechi ni ngumu, na ndio nyakati ambazo timu kubwa kama Yanga tutakuwa tujivunie sasa aina wachezaji ambao tuko nao, waende kwenye pitch wapambane, watafutie matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa quality ya technical bench yetu, quality ya wachezaji wetu, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri inshallah. Sisi tumeangalia Pamba wanavyocheza, wana timu nzuri kweli kweli, kuanzia kwenye eneo lao la ulinzi, wana goalkeeper ambaye amechukua tuzo za man of the match nafikiri zaidi ya mbili ukifuatilia. Kwa maana yake ni goalkeeper mzuri ambaye yupo active, wana ukuta mzuri ambao unaweza kuhimili pressure, kucheza dhidi ya wale kina Soa wale dakika 90 na mkaweza kumanage timu haijafungwa goli nyingi, wakafungwa mbili na nyinyi mkafunga mbili, ni inaonyesha timu yenye balance nzuri. Midfielder yao pia iko vizuri, strikers wao wako vizuri. Kwa hiyo tunaamini sisi tutapata mechi yenye ushindani, mechi nzuri ambayo quality yetu inaweza kutusaidia kushinda hiyo mechi. Sisi tunajivunia sana players ambao tuko nao. Hawa wachezaji unaona hapa ni wachezaji ambao tunaamini kabisa wana uwezo wa kupambana dhidi ya timu yoyote. Wakipambana tu dhidi ya timu yoyote kwenye ligi yetu wanapata matokeo mazuri.
Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, wao wanaendelea na maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Coastal Union. Na kuelekea mchezo huo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally amezungumzia maandalizi yao.
Hatujawahi kuwa na udugu na Coast, labda jezi zinafanana wote nyekundu na nyeupe, lakini Coast anabaki kuwa Coast na Simba tunabaki kuwa Simba Sports Club. Ni mechi ngumu, labda tena narudia tena hii kwa mara ya tatu, ni mechi ngumu ngumu kutokana na ubora wa mpinzani wetu. Sio ngumu kwa sababu ya historia, ni ngumu kutokana na ubora aliyokuwa nao mpinzani wetu. Raundi ya kwanza pamoja na kwamba alikuwa bado anajitafuta, lakini alifanikiwa kupata mabao mawili mbele ya Simba Sports Club katika uwanja wetu wa nyumbani. Mechi hii ambayo tayari ameshazoeana, tayari vijana wake ama wachezaji wake wameshakaa zaidi ya miezi 6 pamoja, maana yake wanakwenda kuzalisha mechi ngumu dhidi ya Simba. Che Malone Fondoh alipata majeraha akashindwa kuendelea na mchezo, pamoja naye Musa Pinpin Camara alimaliza mchezo lakini hakuwa sawa sawa sana. Wote wamefanyiwa vipimo na tunasubiri majibu. Hata hapa daktari hayupo mazoezini, yuko hospitalini huko kwa ajili ya kushughulikia vipimo, na kama kuna madhara makubwa ameyapata Che Malone Fondoh, basi aanze matibabu kwa mara moja. Kwa hiyo na taarifa rasmi ya kinachoendelea kwa upande wa afya wa Che Malone tutakuja kuwajuza punde tu mara baada ya kupata taarifa kutoka hospitalini. Wengine wote waliosalia wako vizuri, hakuna yote ambaye ana changamoto.
Tukisalia hapo kwenye kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba, nahodha wa kikosi hicho Mohamed Hussein amekiri ugumu wa mashindano ya ligi kuu ya NBC kwa msimu huu, huku akisema kuwa licha ya ugumu huo Simba imejipanga kuhakikisha inafanya vyema msimu huu.
Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu ukiangalia hata mchezo wa kwanza tuliweza kutoa nao draw 2-2 katika uwanja wa KMC. Kwa hiyo ni Coastal ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo hautakuwa mchezo mwepesi, lakini kwa malengo ambayo tumejiwekea ni kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Mbali na Mohamed Hussein na Mazimbwe Junior kuzungumzia mchezo huo, mshambuliaji wa kikosi hicho pia Kibu Dennis Prosper ni miongoni mwa waliozungumzia maandalizi kuelekea mchezo huo.
Sio rahisi kwa mchezo kama Azam, kwa timu kama Azam kupewa nafasi ya kwanza afu umetokea majeruhi ndio moja kwa moja, sio rahisi, lakini namshukuru mwalimu kuweza kuniamini. Haimaanishi kwamba ambao tunacheza nao sio wachezaji wazuri, hamna, ni wazuri tena labda zaidi yangu, lakini labda kuna kitu mwalimu kuona kwamba hiki Kibu anakiweza hapa, Kibu anaweza kufanya zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo, na kwangu mimi sipendi kurelax kwenye kazi yangu. Hii ndo kazi yangu, hii ndo inanipa ugali. Kwa hiyo sitaki kulala hata nikiwa na injury, maumivu ambayo naweza nikavumilia kucheza nayo na.
Na muda huu tuangalie kile ambacho kimeandikwa kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC na kile ambacho tumekuuliza huko. Kwa kile ambacho umecomment ama kutujibu, tutakisoma hapa muda huu moja kwa moja ili uweze kujua nini ambacho umekiandika huko na namna ambavyo kimepokelewa kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X, zamani Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini usisahau pia Azam Sports TZ. Na muda huu tulitazame swali ambalo lilikuwa linauliza NBC Premier League weekend hii, Pamba Jiji dhidi ya Yanga, Coastal dhidi ya Simba, mechi ipi itakuwa ngumu zaidi na kwa nini? Swali lilikuwa linauliza hivyo. Tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Azam TV Sports hili, kuna huyu anaitwa Revocatus Mkandara, yeye anasema rahisi game ya Coast dhidi ya Simba itakuwa ngumu zaidi kulingana na matokeo ya raundi ya kwanza walipokutana. Yeye anahisi game hiyo itakuwa rahisi zaidi. Lakini Maneti Magongo yeye anasema Wairinga Uluti anasema ugumu upo kwa mechi zote ila Simba ndo zaidi, kwani Coastal Union huwa anamkamia sana Simba. Albert Mwaipungu yeye anasema mechi zote zitakuwa ngumu kutokana na uhitaji wa matokeo kwa timu zote nne, maana wengine wanapambania ubingwa na wengine wasishuke daraja. Hayo ni maoni kwa upande wa ukurasa wetu wa Instagram. Lakini Facebook, Juma Maheta yeye anasema mechi ngumu itakuwa Coastal dhidi ya Simba, maana Simba atakuwa anatafuta pointi 3 tu wala sio sare, ili ajiweke vizuri katika mbio za ubingwa, wakati Coastal nao watatunisha misuli ili kuinyamazisha Simba kutamba mbele yao katika uwanja wa nyumbani. Lakini kwa Yanga na Pamba hao tayari inajulikana mshindi, amemaliza hivyo. Lakini Ibn Sheikh Rajab yeye anasema kutoka Kilifi kule Kenya, anasema mechi ngumu hapo ni Wagosi dhidi ya Simba, maana Juma Mwambusi ni yule yule wa Mbeya City, anakuwa mgumu mno anapokutana na timu kubwa, ila mechi ya Yanga ni asilimia 95 Yanga anaondoka na alama 3 kwa kuzingatia ukwasi wa viungo washambuliaji ambao imekuwa roho ya timu. Lakini Kiroba Mzee anasema Pamba Jiji dhidi ya Wananchi, hii ndio itaamua hatima ya Wananchi tarehe 8 Machi, kwa maana ya kwenye dabi. Anasema wakishinda dhidi ya Pamba tarehe 8 Machi watakuwa na option mbili, sare ama ushindi, ila wakipoteza kwa Pamba watakuwa na option moja tu ya ushindi pekee dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo game ya Pamba sio ya kubezwa. Amemaliza hivyo. Tuangalie pia ukurasa wa X ama zamani Twitter, anaitwa Innocent Silverio, yeye anasema Coastal na Simba ni mechi ya kisasi baada ya kutoshana nguvu kwa sare ya 2-2 pale KMC Complex. Mara hii Simba atataka kwenda kuchukua alama 3 zote ugenini ili kupunguza gap na watani baada ya kudondosha pointi 1 dhidi ya wanalambalamba Azam FC. Manake dondosha ni 2 sasa baada ya sare alipata pointi 1. Lakini Frank Essa yeye anasema kutoka Mburu Manyara, anasema nadhani mechi ya Pamba Jiji dhidi ya Yanga itakuwa ngumu zaidi kwa sababu ari na nguvu walionayo na usajili waliofanya dirisha dogo, magoli yatakuwa machache sana. Lakini King Kula anasema mechi zote zitakuwa ngumu kwa sababu msimamo ulivyo, Yanga na Simba zinatafuta ubingwa, Coastal Union na Pamba wanatafuta kutoshuka daraja wala kucheza playoff. Hao ni baadhi ya maoni ambayo yameandikwa kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii na nimeendelea kujuza mengi tulionayo kwenye uga wa michezo na burudani hii leo. Tanda break, tukirejea miongoni mwa ambayo tutakuja kujuza ni pamoja na haya.
Luka Doncic aiongoza LA Lakers kuibamiza Dallas Mavericks katika mchezo wa NBA. Na mbio za baiskeli kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan zafanyika Zanzibar. Asante kwa kuendelea kuwa nasi na kufuatilia Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuendelee kuangazia tulionayo hii leo. Timu ya taifa ya wanawake Tanzania kwa maana ya Twiga Stars imeitoa Guinea ya Ikweta katika mechi za kufuzu fainali ya Kombe la Mataifa Afrika kwa upande wa wanawake 2026, yani WAFCON, na sasa itacheza na Ethiopia katika hatua inayofuata. Twiga Stars imetoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Guinea ya Ikweta kama ambavyo anaripoti mwenzetu Doris Mariaga kutoka huko.
Furaha iliyoje kwa Watanzania pale nyumbani Tanzania, lakini pia uwezo ambao wameonyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa cha Tanzania Twiga Stars hapa Malabo, Equatorial Guinea, kimewafanya hadi baadhi ya wa Equatorial Guinea kuvutiwa na kiwango hiki. Na mara tu baada ya mchezo kumalizika, baadhi ya watu walifika kwa baadhi ya wachezaji na kuwapongeza na kuonyesha kwamba ni namna gani kikosi hiki kimeonyesha ubora wa hali ya juu. Matokeo ni 1-1, lakini Tanzania imefanikiwa kufuzu kuendelea hatua inayofuata na sasa itakutana na Ethiopia.
Hakika mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu ambapo nimejionea. Kwa bahati mbaya kabisa tumefika muda wa mchezo, mvua kubwa imenyesha, uwanja umekuwa wa kuteleza, tumelazimika kutoka kwenye aina yetu ya kucheza, lakini pia umeona vile ambavyo opponent wetu wamejaribu kutupush, wamejaribu kucheza mipira mirefu, lakini pia kwa bahati mbaya naweza kusema kwenye historia yangu ya mpira leo ndio tumepigiwa free kick nyingi kuliko katika maisha yangu yote ya mpira. Lakini yote kwa yote wasichana wamekaa imara, tumetangulia goli moja dakika za mwanzoni kabisa, lakini tumeweza ku maintain hadi kipindi cha pili ambapo tumeweza kupata goli la kusawazisha na sisi kuwa washindi.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza, sisi kwetu tunasema ni ushindi na kufuzu hatua hii, tunamshukuru. Na matokeo nazungumzia kwa uzuri kwa sababu tumeweza kupita katika awamu hii ya kwanza, tumepita, kwa hiyo nafurahi na timu pia kwa umoja tumefurahi.
Mchezo ulikuwa mzuri, pia mchezo ulikuwa mgumu kwetu, ila tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo. Cha kwanza nijiamini kwamba mpira unavyokuja naweza nikafunga na kuweza kuipatia timu yangu ushindi na tukarudi na furaha kabisa, na nachoshukuru kwamba nikafanya vile ambavyo akili yangu ilikuwa imekusudia kufanya.
Kutoka katika uwanja huu wa Malabo hapa Equatorial Guinea, sisi Azam TV, mimi Doris Mariaga pamoja na Veronica Manuele hatuna la ziada, maana kazi iliyotuleta hapa Equatorial Guinea tumeimaliza na tunasema kwa elini zaidi. Msiache kufuatilia Azam TV kwa vipindi mbalimbali na matukio yote yanayoendelea.
Shukrani sana Doris Mariaga kwa taarifa hiyo. Doris amefurahi kwelikweli baada ya timu hiyo kufuzu na kwenda kwenye mchezo unaofuata. Mchezo unaofuata utamenyana na Ethiopia, lakini mbali na hilo tutazame lingine. Kikosi cha Pamba Jiji kutoka kule Mwanza kimeendelea na maandalizi kuelekea mchezo wao dhidi ya wananchi Young Africans kutoka huko jiji la Miamba. Mwenzetu Innocent Alois anaarifu zaidi.
Wanaliita juma la soka, Pamba Jiji wanapoikaribisha Yanga nyumbani.
Tunaheshimu Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo nafikiri mechi itakuwa nzuri sana. Tunaomba Mungu tu aendelee kutupa uzima ili siku ya mchezo tufike salama, mechi iwe nzuri.
Na hapa ni maandalizi ya kukinoa kikosi cha Pamba.
Tunajaribu kufanya masahisho kwa yale ambayo yamejitokeza kwenye upande wa attacking, pia tunafanya masahisho kwa yale ambayo yamejitokeza kwenye upande wa defending. Yote kwa yote tukiboresha yote kwa pamoja, tunaamini game itakuwa nzuri.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanaenda safi. Tunafuata program za mwalimu anavyosema kwamba kama mnakwenda kucheza na Yanga mtakwenda kucheza hivi. Kwa hiyo nasi pia tukikaa kambini tunashauriana kwamba inatakiwa tupambane.
Baba Isaya Fredi Felix Minziro, kocha wa Pamba Jiji FC, anasema kazini kuna kazi.
Wanapokutana na timu kubwa, timu zetu kubwa hizi lazima pressure iwepo. Unajua wanapokutana na wachezaji ambao quality players, lazima kidogo pressure, lazima kila wakati utafakari, ujiwaze kwamba je, naenda kuwazuiaje hawa na nitawafungaje hawa.
Anasema heshima kwa mkubwa lazima, lakini asiwachukulie poa, mcheza kwao hutunzwa.
Waheshimu, wamefanya usajili mkubwa, uwekezaji mkubwa, lakini yote kwa yote nadhani watu wategemee kuona mechi moja nzuri sana, kwa sababu Pamba pia tuna timu nzuri kama mnavyoiona mwenyewe, ina mabadiliko makubwa.
Nje ya uwanja, meneja Ezekiel Ntibike anasema hakujapoa.
Ukiachilia mbali Simba na Yanga, Pamba pia timu yenye mashabiki wengi. Tunaamini mashabiki wetu watakuwa nyuma yetu. Tunayo plani kwa mchezo huu, tunaweza tukafanikiwa kuyapata.
Kwa ufupi, wanasema ujio wa Yanga Kirumba haufananishwi na kumpokea mwali kiumeni.
Hizi timu kubwa tunazipokea kwa namna tofauti, kwa sababu cha kwanza unajua kabisa ukienda umelegea kwenye mechi hizo utapata matokeo mabaya zaidi. Kwa hata sisi maandalizi yetu lazima yajikite kwenye kutengeneza mazingira ya kufanya vizuri zaidi.
Hata hivyo, wanasema kikosi ni timilifu, ila upande wa mashabiki uwanjani ni mtaji wa malengo.
Wana Mwanza na mashabiki wa Pamba nafikiri waje uwanjani kutusapoti vijana wao, na sisi ndo vijana wao tunawawakilisha. Waje kusapoti timu yao. Hivyo hii ndo timu yao, hakuna timu yao nyingine.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kuelekea mchezo huo ambao Pamba Jiji wanajiandaa nao dhidi ya wananchi Young Africans, kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga wameonyesha kuwa na matumaini makubwa ya kupata alama zote tatu kuelekea mchezo huo.
Kiukweli mechi ya Pamba na Yanga, mechi itakuwa nzuri kwa sababu Pamba sasa hivi na wao sio kama ilivyokuwa raundi ya kwanza. Sasa hivi Pamba kidogo tumeona katika hizi mechi mbili tatu wamejaribu kidogo kupambana kupata angalau kama pointi 4-5 hivi wamezipata. Ila kwa upande wa Yanga, Yanga sasa hivi tumekuwa tupo vizuri sana. Haswa ule ushirikiano wa watu wa pale mbele pale, wakina Dube, Mzize, Aziz Ki, Pacome na vile wakina Chama. Yote kwa yote najua itakuwa mechi nzuri, ila kiukweli kabisa Pamba anatakiwa ajipange. Haswa tunaenda kucheza nyumbani kwa sababu sie Mwanza nyumbani, Mwanza sie kwetu.
Naamini Pamba ni timu mzuri na huwa mara nyingi unapoingia uwanjani huwezi kuingia na matokeo. Kifupi tu dakika 90 ndio tutazungumza. Lakini kwetu sisi naamini kabisa kile tunachokifanya na tutaendelea kukifanya tena.
Mchezo wetu na Pamba naamini tutashinda, kwa hivyo tunaomba tu mashabiki wajitokeze ili tuweze kufanya kitu kile ambacho kinachotakiwa, lakini najua kabisa kwamba ushindi ni lazima.
Mchezo na Pamba ni mchezo utakuwa mzuri sana kwa sababu wao wamejipanga, lakini wamekutana na timu ambayo imejipanga zaidi, ambayo iko juu zaidi na inahitaji ushindi. Tunahitaji kushinda ile mechi ili tufight, tupate morali ya kuelekea mechi inayofuata, mechi na Simba.
Wakati hayo yakiendelea, miongoni mwa mechi zingine kubwa ambazo zinasubiriwa kwa hamu ni mchezo ambao Tabora United watamenyana na Dodoma Jiji. Ni mechi ngumu na za maana sana za kufuatilia kwa sababu kila mmoja anapambania hatima yake. Kutoka kule Tabora, mwenzangu Juma Kapipi anaarifu zaidi.
Naam, ni majira ya saa 7 mchana, jua la utosi katika dimba la Tabora Boys ambalo nyuki wa Tabora wanaitumia kama uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa kujifua vema. Hii leo wanafanya maandalizi makubwa kwa ajili ya kuikabili Dodoma Jiji katika mchezo ambao utapigwa Februari 28 katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Mchezo huu tunaelezwa kwamba utakuwa ni mchezo muhimu mno kwa Tabora United kwa maana kwamba wanataka kuitetea nafasi yao ya tano, lakini kuelekea kwenye nafasi ya nne ambayo wao wanadai kwamba ni nafasi muhimu mno mpaka kuja kumaliza msimamo wa ligi katika mzunguko huu wa pili.
Wachezaji wako na morali despite Tanzania ni kubwa baba. Tumetoka Babati, tumeenda Mbeya, tukarudi Tabora, uchovu. Lakini kwa muda huu tumeupata kidogo, tumeanza kufunguka. So maandalizi yanakuwa vizuri, makipango yanaendelea vizuri. Hata sijui nipange nani niache nani, kwa sababu wote wako kwenye kiwango kizuri.
Tabora United itashuka dimbani katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Ijumaa ikiwa tayari ina alama 34 kibindoni, inakwenda kusaka alama 3.
Lakini lazima tung'ang'anie pointi 3. Sio kwa ni wazuri basi ili tubweteke. Sisi nafikiri tu wazuri zaidi kwa sababu tuko juu yao. So Dodoma ni timu nzuri, lakini tutapambana nao kwa njia yoyote ili tupate pointi 3.
Fitness ya wachezaji.
Fitness ya wachezaji iko vizuri, nafikiri uko mazoezini wewe mwenyewe unaona tuko kwa kiwango kizuri ambacho sasa hivi ni saa 8 kama mechi ambavyo itachezwa, na tuko mazoezini ili makusudi tufeel hiyo weather na tuwe vizuri kwa fitness.
Razak Siwa anasema wachezaji wako na morali mkubwa kuhakikisha katika mchezo huo wanakwenda kupata matokeo mazuri.
Mashabiki watarajie mazuri. Timu yao hii pendwa, waje waipatie support kubwa. Nina imani kwa Mungu tutashinda mechi.
Mbivu na mbichi ni tarehe 28 Ali Hassan Mwinyi kuanzia majira ya saa 8 mchana. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Wakati hilo likiendelea ama kuelekea mchezo huo, Tabora United imejiandaa na mchezo kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, lakini wakiwa wanafanya maandalizi yao, wachezaji pamoja na makocha wa timu hiyo leo wamefanya matembezi na kutembelea wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa huo wa Tabora Kitete na kuwapa zawadi mbalimbali wagonjwa. Taarifa zaidi na Juma Kapipi kwa mara nyingine.
Sisi wote tumetokea kwenye utoto, sisi wote tunakuwa wakubwa, tunakuja kwenye uzazi. Wasikate tamaa kwa kuwa wapo hospitalini, ina maana wanapambania kesho yao au wanapambania kesho yetu, kwa sababu kuna watoto ambao wanaumwa, kuna wazazi ambao ndo wanawazao watoto. Ina maana wote ni jamii moja, ina maana wasikate tamaa, sisi tupo pamoja nao.
Kwa niaba ya wazazi wenzangu, tunafurahi kutembelewa na wachezaji wetu wa Tabora United wakiambatana na kocha wao na viongozi wa mkoa pia. Si hatuna mengi zaidi ya kuwaombea nafasi waliopo waendelee kupanda.
Tabora inapendwa na kama tunavyojua mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Baada tu ya kumpiga yule jamaa goli tatu, kila mechi ya Tabora inafuatiliwa. Zamani Tabora inacheza hapa hapa na watu hawajui, lakini sasa hizi nchi nzima wanajua. Na tukiendelea kufanya hivi, na maana tunaingia kwenye dunia sasa, watu wanajua kabisa huko Tanzania, Afrika Mashariki kuna timu inaitwa Tabora. Tunawaombea sana. Mwakani tukicheza shirikisho tutaongeza fan base kubwa.
Coach, tunashukuru sana, tufikishie salamu zetu za shukrani sana kwa uongozi na management nzima ya timu ya Tabora. Lakini vile vile tunawakaribisha zaidi kama mtakuwa mna chochote kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma kwa ajili ya watoto na wagonjwa, basi tunawakaribisha tena. Kila laheri kwenye kila kitu ambacho unaenda kukipigania. Kama aliyetangulia amesema kwamba mna fan base kubwa nzuri ambayo inawasapoti, na si kweli tunawasapoti, na ndio maana tukasema sisi ni washabiki wakubwa kabisa wa Tabora United na tunawatakia kila laheri katika mapambano yenu.
Endelea kutazama Mshikemshike, twende mapumziko mafupi, tutarejea, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu.
Nikukumbushe una nafasi ya kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Azam TV TZ, Instagram, Facebook pamoja na X zamani Twitter. Taarifa hii iko tayari muda huu, tutazame kile ambacho kinaendelea Kenya.
Umeona vile tumekuwa na utulivu dakika 90, tuliweza kuconcede bao dakika za mapema sana katika kipindi cha kwanza, jambo ambalo tulikuwa tumelifanyia kazi kwamba zile mipira za kwanza tuweze kuzipata, lakini unaangalia tulikosa utulivu pale nyuma na ikakuwa ni makosa yetu na tukaadhibiwa. Tuliongea na vijana kipindi cha pili tukue watulivu zaidi, na unaona utulivu wetu umeweza kulipa. Nafurahia kwa pointi moja, lakini bado pointi alama tatu zingekuwa muhimu zaidi.
Wamecheza through instructions, imekuwa ni nzuri. Ukiangalia Tusker for the first half 5-10 minutes walikuwa juu sana, but tulikuja tukagundua that's their style of play, so ilikuwa lazima tufanye tuwa force wacheze opposite, of which waliingia into our trap. So ukiangalia tumekuwa pia na chance, tulikuwa tuna bari game, but kidogo naweza sema with my little experience mimi nitajua kama referee anasaidia opponent. Sio lazima referee apatiane penalty. Kuna ile technical unasaidia opponent, zile fouls na advantage unampatia. I think ndio imefanya Tusker wakarudi kwa game.
Saa hii ndio tunafungwa dakika ya mwisho, my friend. Hata sioni kama nitaenda kukula ndizi yenye nimekuja nayo kutoka Kisii. Ni machozi tu, ni machozi tu. Nilikuwa najua hii Tusker tutaikunywa mbaya.
Is very weak. Sielewi kwa nini coach ashinde akifield Dadi number 10 four consecutive games na inamuumiza mpaka Dadi anakaa ni kama mtu hajui ball. Alafu hatuna yule natural number 10. Coach akishaona hivyo kama tuko na shida ya number 10, kwa nini asirudishe Dadi? Ile partnership ya Dadi na Erambo, it works. Right now we do not have a creative midfield. And that is why we haven't scored. This is the first time we are scoring after Ulinzi.
Mashabiki hao wakitoa maoni yao baada ya Tusker na Shabana FC kutoshana nguvu ama kumalizika kwa sare mchezo huo. Mbali na hilo, tutazame lingine kubwa tukirejea nyumbani. Mashindano ya mbio za baiskeli za kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mwaka huu yamefanyika leo visiwani Zanzibar, ambapo mbio hizo zilianzia Nyamanzi na kumalizika Dimani, zikishirikisha klabu 9 za washiriki 28 ambao wamekimbia kilomita 50 na kilomita 100 kwa wanaume.
Katibu wa chama cha baiskeli Zanzibar, Saleh Kijiba, amesema wamepata mafanikio katika kuandaa michezo hiyo ambayo inawasaidia kujiandaa na mashindano makubwa ya kimataifa ya mbio za baiskeli ambayo yanatarajiwa kufanyika Juni mwaka huu.
Ni sehemu kubwa ambayo ya kujipima watu kimazoezi, vipi yupo mtu mazoezi yake mpaka unafika mwezi wa Ramadhani amefanya kwa kiwango gani na anajitizama niko vipi. Lakini la tatu kwamba tutakuwa na mchezo mwezi wa 6 tukijaliwa wa Zanzibar International Sport Festival ZISF, ambao utaanzia tarehe 19 mapokezi mpaka tarehe 23 tutakuwa tushamaliza kucheza. Na utachezwa hapa hapa Zanzibar, ambao utakaribishwa wageni kutoka nchi mbalimbali duniani watakuja kushiriki katika mchezo huo.
Kwa hiyo hii hamasa, nadhani mchezo wa baskeli hapa Zanzibar uko zamani sana, tokea wazee wetu walipoanzisha, imekuwa hivi sasa imekuwa kama ndo endelevu na sisi kuboresha huu mchezo wa kibaskeli hapa Zanzibar.
Nzuri, tumekwenda salama, tumemaliza salama na nimefurahi kupata nafasi ya kwanza na wenzangu kupata nafasi ya pili na ya tatu. Nimefurahi sana kushinda. Na waandaaji wazidi kutuona, maana bado tuko chini sana.
Tuangazie yaliyopo kimataifa sasa. Nyota Luka Doncic amefunga triple double alfajiri ya leo na kuiongoza timu yake ya LA Lakers kuifunga Dallas Mavericks vikapu 107-99 kwenye ligi ya mpira wa kikapu Marekani, yani NBA, katika dimba la Crypto.com Arena. Doncic amefunga vikapu 19, amepiga rebound 15 na kutoa pasi mara 12 kwenye mchezo wa kwanza wa kupambana na waajiri wake wa zamani timu ya Dallas Mavericks. Kwa upande mwingine, Giannis Antetokounmpo alifunga vikapu 27 japo haikuizuia kwa timu yake ya Milwaukee Bucks kukubali kichapo cha vikapu 100-97 kutoka kwa Houston Rockets. Mwisho wa Mshikemshike leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, kabla sijaondoka ni kujuza japo kwa uchache makubwa tuliyokuwa nayo. Chache kati ya hayo ni pamoja na haya. Naam, naona muda unakimbia. Asante, uwe na usiku mwema.